Bila nguvu zako siwezi kwenda. Ninajua bila nguvu zako siwezi kwenda. Ninajua bila nguvu zako siwezi kwenda.
Ninajua bila nguvu zako siwezi kwenda.
Mandarabashakataya. Ninajua bila nguvu zako siwezi kwenda.
Ninajua zako siwezi kwenda.
Kwa mkono wako kweli umenibariki.
Kweli
Kwa mkono wako kweli umenibariki.
kwa mkono wako kweli umenibariki.
Aranamaya katabaya. Oh, kweli umenibariki.
Reba kasotana alikalevasi kasotari bakandikesi.
Kwa mkono wako kweli umenibariki.
Kwa mkono wako kweli umenibariki.
Ayanda rabasota namaya. Kwa mkono wako kweli umenibariki.
Umenibariki
Kwa mkono wako kweli umenibariki.
kwa mkono wako kweli umenibariki.
Mwadhimishe tena Bwana kwa dakika moja tena. Baraka zako ziwe na mimi,
Zako ziwe na mimi,
mapenzi yako yawe na mimi.
mapenzi yako yawe na mimi,
Sadia badaba. Baraka zako ziwe na mimi,
baraka zako ziwe na mimi,
mapenzi yako yawe na mimi.
mapenzi yako yawe na mimi,
Kwa mkono wako, kwa mkono wako kweli umenibariki.
kwa mkono wako kweli umenibariki,
Kwa mkono wako kweli umenibariki.
kwa mkono wako kweli umenibariki.
Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya majira mengine ambayo umetupa tena ya kuomba na kujifunza kwenye uwepo wako. Roho Mtakatifu, nakushukuru kwa kuwa neno lako linasema ya kwamba wewe unasikia maombi ya watu wako, na kama unasikia, tuna ujasiri ya kwamba yale tuliyoyaomba tumeyapokea. Baba, tuna ujasiri ya kwamba hata haya tutakayokwenda kuyaomba majira haya, ya kwamba Bwana tumeyapokea na ni yetu na watoto wetu katika jina la Yesu. Ninakuamini Roho wa Bwana kwa kila ambaye ataomba pamoja nasi. Baba, ninakusihi majibu ya maombi yakawe dhahiri kwenye maisha yake. Mjalie kila mmoja neema na roho ya kuomba katika jina la Yesu nimeomba, amen. Haleluya.
Amen.
Tukiwa tunaendelea na maombi yetu 25 ya kuomba ndani ya mwaka huu, leo tunaomba kwa habari ya watu. Tunaomba kwa habari ya watu.
Amen.
Na tunaomba kwa habari ya watu kwa sababu kila kitu utakachokihitaji duniani kinahitaji watu. Hata Mungu akikujibu, no, akitaka kukusaidia, Mungu akitaka kukuinua. Nadhani tuanze na kitabu cha Yohana sura ile ya 5 mstari ule wa 7. Yohana sura ile ya 5 mstari wa 7.
Biblia inasema
Nataka umuone ndugu mmoja ambaye kwa miaka 38 Biblia inasema alikaa mahali pamoja, hakuwa na movement yoyote, hakupiga hatua yoyote.
yes.
Kwa miaka 38 amekaa mahali pamoja. Mafanikio yako pale pale, lakini yeye hayafiki kwake. Mafanikio yako pale pale, lakini yeye hayamfikii. Ni nini kinatokea? Alikosa mtu wa kumsaidia.
Sawa.
Soma Yohana sura ya 5 mstari wa 7.
Biblia inasema yule mgonjwa akamjibu Bwana,
Biblia inasema yule mgonjwa akamjibu Yesu akamwambia,
mimi sina mtu wa kunitia birikani
mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuka.
maji yanapotibuliwa.
Maana yake mwaka huu maji kutibuka ni fursa kutokea. Fursa zinaweza zikatokea ndani ya mwaka huu, lakini unahitaji mtu wa kukuchomeka kwenye hiyo fursa ili na wewe ufaidike na hiyo fursa. Nataka nikuonyeshe malaika alikuwa anashuka. Naomba urudi kitabu hicho cha Yohana sura ya 5. Tusome mstari wa 3. Tusome mstari wa 3.
Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala.
Anasema kwenye hilo eneo, tena tuanze mstari wa kwanza ikiwezekana.
Anasema, anza mstari wa kwanza.
Anasema baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu.
Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya nini? Yesu akakwea kwenda Yerusalemu.
Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo, na mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda.
Na huko Yerusalemu ambako kulikuwako na nini? Na mlango wa kondoo. Anasema pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano, maana ina njia tano za kuingilia. Nataka uone hii birika ilikuwepo miaka yote na ina njia tano. Njia ngapi za kuingilia?
Njia tano.
Tano za kuingilia. Yaani ina milango mitano. Kuna njia tano kwa yote anataka kuingia kwenye birika. Hii birika ilikuwa ni kama kisima. Kipo kama kisima ambacho Biblia inasema hii kisima kilikuwa kina maji, lakini kisima hakikuwa kwa ajili ya maji ya kunywa, kilikuwa ni kwa ajili ya uponyaji.
Sawa.
Endelea mstari unaofuata.
Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa
Anasema ndani ya hayo, maana yake kwenye hilo eneo la kisima, jamii kubwa ya wagonjwa, watu waliopooza, vipofu na aina gani tena ya watu, na viwete wasioweza kutembea.
walikuwa wamelala. Yes. Viwete nao waliopooza wakingoja maji yachemke,
Anasemaje? Nao waliopooza walikuwa wanangoja maji yachemke,
kwa maana kuna wakati ambapo malaika
kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka. Twende taratibu. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka
hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji.
akaingia katika ile birika akayatibua maji.
Basi yeye aliyeingia wa kwanza
Yeye aliyeingia wa kwanza, ugonjwa wake baada ya maji kutibuliwa, ugonjwa wake wote
baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wake wote uliokuwa umempata.
ulimwachia. Sasa nataka nikuonyeshe hata malaika wakishuka ndani ya mwaka huu kama hakuna mtu wa kukusaidia unufaike na kile ambacho malaika wamekuja kukifanya, na kuhakikishia ukweli kabisa, huu utakuwa ni mwaka mwingine tena ambao utaongeza wa kukaa na hiyo changamoto ulionayo. Hata iweje, Mungu alimtuma malaika, lakini malaika wajibu wake ulikuwa ni kutibua maji, na wajibu wa watu ulikuwa ni mtu upate mtu wa kukubeba na kukutumbukiza kwenye birika wakati maji yametibuliwa. Na huyu ndugu, mstari wa 37, mstari wa 7, Yesu, ukianza mstari wa 5 wa 6, Yesu anamuuliza, ndugu, ataka kupona? Anasema, Bwana, mimi niko hapa, sina mtu wa kunitia birikani wakati maji yanapotibuliwa. Inawezekana kabisa mtembeo wa Mungu kwenye maisha yako au kwenye nchi ya Tanzania ukawa ni mkubwa ndani ya mwaka huu, na utakuwa, lakini wewe ili unufaike nao unahitaji mtu wa kukuingiza. For 38 years, kwa miaka 38 huyu mtu alikosa mtu, na hiyo 38 ni ya ugonjwa ulipoanza kumpata. Hatujui alikuwa na umri gani jumla. Ukikosa mtu, kuna aina ya mtu akikosekana kwenye mzunguko wako wa maisha ndani ya mwaka huu, tayari umefeli maisha. Zaburi 115 mstari wa 16.
Zaburi
Zaburi 115 mstari wa 16. Mashataba ya katalamanda robos kataria mande lekojiana.
Biblia inasema Zaburi 115 mstari wa 16, mbingu ni mbingu za Bwana.
Anasemaje? Mstari wa 16. Anasema mbingu, yani ukitaka chochote kule mbinguni, wewe deal na Mungu.
Yes.
Mbingu ni mbingu za Bwana. Ukitaka chochote, as long as hicho kitu kipo mbinguni, deal na Bwana.
Yes.
Mkamate Bwana, mtafute Bwana. Ukimpata Bwana umepata msaada kutoka mbinguni na umepata chochote kilicho mbinguni.
Yes.
Lakini nini? Anasema bali nchi amewapa wanadamu.
Bali nchi amewapa wanadamu.
Tunapoongelea nchi tunaongelea fursa. Tunapoongelea nchi tunaongelea ajira unayoitafuta. Tunapoongelea nchi tunaongelea mali unayoitafuta. Tunapoongelea nchi tunaongelea chochote kile, chochote kile. Anasema bali nchi amewapa wanadamu.
Amewapa wanadamu.
Maana yake ni kwamba yeye hahusiki na chochote kinachotakiwa kutokea kwenye nchi. Kuna watu tayari Mungu ameshawakabidhi vitu fulani wanavyovihitaji. Na nikueleze haraka haraka, maana nyingine ni kwamba ukikosa watu umekosa msaada kwenye nchi. Ukitaka upate msaada, ingekuwa unaishi mbinguni. Ukitaka upate msaada kule mbinguni unamhitaji Bwana. Na hapo nifafanue hilo andiko vizuri. Anaposema mbingu, anaziongelea mbingu kama ulimwengu wa roho. Unapohitaji msaada wote kwenye ulimwengu wa roho, unahitaji kudili na Bwana. Ila anapoongelea nchi, anaongelea ulimwengu wa damu na nyama, ulimwengu wa mwili. Unapohitaji msaada wa chochote kwenye ulimwengu wa mwili, unahitaji mtu. Simaanishi watumainie watu, lakini hata Mungu hutumia watu kuinua watu, na shetani naye pia hutumia watu kuangusha watu. Hata Mungu hutumia watu. Alipotaka kumpaka mafuta Daudi, alimtuma Samueli aijaze pembe yake, akampake Daudi mafuta. Alipotaka Hana apate mtoto, na maombi yote Hana aliomba yalimhitaji Eli Aje amwambie Ana, amwambie iwe kwako sawasawa na jinsi ulivyoomba.
Yes.
Alipotaka Elisha maisha yake yabadilike, alimtumia Elia. Alipotaka wana wa Israeli watoke kwenye utumwa, Mungu anamwambia Musa, tusome Kutoka sura ya 3 ule mstari wa 7.
Kutoka sura ya 3.
Mungu anamwambia Musa, nimesikia kilio cha watu wangu Israeli, na mimi nimekuja ili unaokoe. Lakini nataka nikuonyeshe kitu cha tofauti. Sio Mungu alienda kule kwenye kilio cha watu, ni mtu alitumwa na Mungu kwenda kwa niaba ya Mungu.
Yes. Mstari wa 7 Kutoka sura ya 3.
Mstari wa 7 Kutoka sura ya 3.
Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe.
Bwana akasema, hapa anaongea na Musa, anamwambia nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe. Sasa sikiliza, tuende mstari wa 10.
Mstari wa 10 anasema, haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao.
Haya basi, nitakutuma sasa. Yaani nimeshuka ili niwaokoe, lakini mimi sitaenda, nitakutuma.
Koza vradivanto.
Hata Mungu ungelia, ukafunga, ukaomba, ukakesha, ukatoa sadaka za kila aina, Mungu atakusikia. Na akitaka kukuokoa anamtuma mtu ili akusaidie.
Yes.
Isaya sura ya 6 mstari wa 8 anasema, Mungu anasema ni mtume nani kwa ajili yetu atakaye kwenda kwa ajili.
Isaya sura ya 6.
Yaani hivi, sio tu wanadamu, lakini hata Mungu anahitaji watu. Mtu mmoja akasema hivi,
Sawa.
Mungu bila watu hafanyi lolote. Mtu bila Mungu hawezi kufanya lolote. Shika hiyo kauli vizuri. Mungu bila watu hafanyi chochote. Na mtu bila Mungu hawezi kufanya lolote. Na moja ya ishara ya kwamba una Mungu kwenye maisha yako ni kuona watu wanakufuata. Kwa sababu Mungu anasema akikupenda, Isaya 43 mstari wa 4.
Isaya 43 mstari wa 4 anasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu
Anasemaje? Ukiwa wa thamani mbele za macho ya Mungu na Mungu akakuheshimu na Mungu akikupenda, kwa sababu hiyo
na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako.
Mungu anasema atatoa watu. Yani mwitikio wa Mungu pale anapokuheshimu, pale anapokupenda, pale anapoiona thamani yako, anasema atatoa watu. Atatoa watu kwa ajili ya nini?
Kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
Kwa ajili yako na kabila za watu. Unahitaji watu. Hakuna namna mwaka huu utafanikiwa bila kupata watu. Na ninaposema hivi najenga msingi ili unapoenda kuomba umwambie Mungu akupe watu. Kuna aina kadhaa za watu nimeorodhesha hapa ambazo unazihitaji ndani ya mwaka huu. Haleluya, haleluya tena.
Amen.
Haleluya, haleluya tena.
Amen.
Kwa hiyo kuna aina za watu nataka tukaziombe sasa. Nimekuonyesha jinsi ambavyo hata Mungu mwenyewe akikupenda, akakuheshimu kabisa, akataka kukusaidia, anasema atatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Maisha yako mbele za Mungu, Mungu akitaka kuyafanikisha anakupa watu. Anakupa watu. Ni watu ndio watakao kulipia hiyo ada unayotafuta. Ni watu ndio wenye huo mtaji wa biashara unaotaka. Ni watu ndio wenye hiyo kazi ambayo wewe unasema sina kazi. Yaani ukiona mtu anasema sina kazi, tafsiri tu rahisi haraka haraka ni sina mtu wa kunipa kazi. Kwa sababu kazi sio kwamba hazipata, tunapoongea sasa hivi kazi zipo. Ni mtu tu umekosa wa kukusaidia upate nini? Kazi. Sasa tuangalie aina kadhaa za watu ambazo nataka tukaziombe. Hata Yesu alihitaji watu. Hata Yesu alihitaji watu. Sijasema kuwatumainia watu. Nimesema Mungu atakupa watu kwa ajili ya kutimiza kusudi lake jema ambalo amekuitia. Aina ya kwanza ya watu ambayo tunaenda kuiomba, na hii nakupa kama prayer point ili baada pia ya mafundisho haya utumie muda kuomba. Aina ya kwanza ya watu wanaitwa wasaidizi wa hatima. Wasaidizi wa hatima. Mambo ya Nyakati wa Kwanza ile sura ya 12 ule mstari wa 22. Mambo ya Nyakati wa Kwanza ile sura ya 12 ule mstari wa 22.
Mambo ya nyakati.
Ili jambo Mungu alinifundisha ya kwamba unahitaji watu, unahitaji watu, unahitaji watu. Haijalishi utakuwa na uwezo kiasi gani, unahitaji watu. Haijalishi utakuwa na upako kiasi gani, unahitaji watu. Kwa sababu hata uwe na upako wote wa kufanya kila kitu, huo upako watu wasipokuja kanisani kwako bado hauna maana.
Ndio. Yes.
Hata uwe tajiri una kila kitu, Kama bado watu hawatakuja kwenye maisha yako, bado haina maana. Hata uwe na wazo kubwa la biashara, unahitaji watu. Wengine watakuja kama wateja kwenye hiyo biashara, wengine watakuja kama wafanyakazi kwenye hiyo kampuni. Unahitaji watu. Hakuna namna unaweza ukafanya maisha hapa duniani without people. Huwezi ukafanya maisha bila watu. You need people. Anasemaje Mambo ya Nyakati wa Kwanza 12:22?
Maana siku kwa siku,
Kama Biblia ni ya kwako, pigia mstari hiyo siku kwa siku.
ndiyo siku humjia watu, humjia Daudi watu
Maana siku kwa siku, anasema umjia Daudi. Sikiliza tena, anasema maana siku kwa siku. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba kila siku humjia Daudi watu wa kumsaidia, watu wa kumsaidia.
saidia. Sawa,
Yaani Daudi na uwezo na ujanja wote na mafuta yote aliyopakwa na Samueli ili awe mfalme, na uwezo mkubwa aliokuwa nao wa kuua simba na dubu, na uwezo mkubwa aliokuwa nao wa kumuua Goliati. Lakini Biblia inasema maana siku kwa siku humjia, anasema maana siku kwa siku humjia Daudi watu wa kumsaidia.
humjia watu wa kumsaidia,
Anasema hata wakapata kuwa jeshi kubwa kama jeshi la Mungu.
wakapata kuwa jeshi kubwa kama jeshi la Mungu.
Yaani jamaa alikuwa na watu mpaka wakawa jeshi, sio mtu tena, ni jeshi. Siku kwa siku. Bwana Yesu, kila Jumatatu yangu nipe mtu wa kunisaidia. Kila Jumanne yangu nipe mtu wa kunisaidia. Kila Jumatano yangu nipe mtu wa kunisaidia. Kila Alhamisi yangu nipe mtu wa kunisaidia. Kila Ijumaa yangu nipe mtu wa kunisaidia. Kila Jumamosi yangu nipe mtu wa kunisaidia. Kila Jumapili yangu nipe mtu wa kunisaidia. Kila wiki, kila mwezi, kwa mamlaka ya jina la Yesu nipe mtu wa kunisaidia. Kila mahali nitakapoenda nipe mtu wa kunisaidia. Kila ofisi nitakayoingia nipe mtu wa kunisaidia. Kwenye popote nitakapoenda kufuatilia chochote, Bwana Yesu nipe mtu wa kunisaidia katika jina la Yesu. Ukipata watu, maisha yako yamerahisishwa. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba unahitaji watu wa kukusaidia kila siku kwenye maono ulionayo, kwenye mipango ulionayo, kwenye kusudi ulilonalo, na kwenye hatima kubwa ulioibeba. Hakuna namna unaweza ukaifikia hatima yako bila kuwa na watu. Ngoja nikuonyeshe. Huyu ni Yesu. Tunakubaliana Yesu ni Mungu. Yesu alikuwa na uwezo, alikuwa anaweza kutembea juu ya maji, lakini hata yeye kuna mahali alifika akashindwa.
Yes.
Mathayo 27, Mathayo 27 mstari wa 32.
Mathayo 27 mstari wa 32.
Mathayo 27 mstari wa 32.
Biblia inasema hivi. Anasema
Manda katarada basata mayanda raba.
hata walipokuwa wakitoka wakamwona mtu Mkirene.
Riando sekoliada bashaka na mayanda. Anasema hata walipokuwa wanatoka hapa, Yesu amepigwa mijeledi, ameharibika kila mahali, na anatakiwa kubeba msalaba aelekee Goligota.
Ndio.
Anasema walipokuwa wakitoka wakamwona mtu mmoja.
Wakamwona mtu Mkirene.
Sikiliza, huyu ni mtu alionekana anaitwa Simoni Mkirene, ametoka shambani kufanya shughuli zake. Anasemaje?
Wakamshurutisha auchukue msalaba wake wa Yesu.
Wakamshurutisha afanyeje? Achukue msalaba wa nani? Sio wa Simoni. Simoni alikuwa, yani Yesu alikuwa hoi hoi bin Taban. Hata uwe Yesu unamhitaji Simoni Mkirene. Kuna wakati Yesu ulifika akashindwa kubeba msalaba wake. Na sio msalaba. Kabla hata ya hapo, kirudi kwenye Mathayo 26. Mathayo 26 mstari wa 36. Mathayo 26 mstari wa 36.
36
Anasemaje?
anasema kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Gethsemane.
Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemane.
Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa. Rudia tena, ketini hapa
Hata niende kule nikaombe.
hata niende kule nikaombe.
Anasema akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo.
Ni kweli alikuwa anatakiwa kwenda kuomba, kwa sababu anasema roho yake ilikuwa na huzuni kiasi cha kufa, ila alihitaji watu. Kwa sababu aliomba raundi ya kwanza akaona mambo hayaendi, akaja akawaamsha akina Petro, akawaambia ombeni pamoja nami msije mkaingia majaribuni. Akaja tena akaenda akaomba, anaona mambo hayaendi, akarudi tena akawaamsha tena. Hata Yesu alihitaji waombaji, na hao walikuwa ni kama wasaidizi wa hatima. Napongelea wasaidizi wa hatima, kuna wengine Mungu atawainua kusaidia kiuchumi, kuna wengine Mungu atawainua kusaidie. Kuna ofisi utaingia, kuna mtu Mungu atamtumia ili kurahisisha kila ambacho au ule msaada ambao ulikuwa unahitaji kwenye hiyo ofisi. Kuna mwingine mwaka huu utahitaji kwenda nje ya nchi, utahitaji passport. Kuna watu Mungu atakuinua ataanza kusaidia. Utahitaji visa. Kuna watu Mungu atakuinua ataanza kusaidia.
Kuna mwingine utahitaji ajira. Kuna watu Mungu atakuinulia watakusaidia. Ukipata watu umepata msaada. Mungu akikusaidia sana, msaada wa kiwango cha juu kwa Mungu ni kukupa watu. Kwa sababu Roho Mtakatifu unaye. Roho Mtakatifu ni msaada wa Mungu. Neno la Mungu unalo. Malaika wa Mungu unao. Sasa safari msaada wa kiwango cha juu Mungu akikupa, amekupa watu. Kwa sababu amesema ukiwa thamani machoni pake na akakupenda na akakuheshimu. Hakupi malaika.
Anakupa watu.
Hakupi wazee 24.
Watu.
Anakupa watu. Kwa hiyo watu ni wa thamani sana machoni pa Mungu.
Sawa.
Na kama wewe umekuwa thamani machoni pake na mwenye kuheshimiwa na yeye amekupenda, alafu amekupa watu, maana yake watu kwa mbele za macho ya Mungu, hao watu ambao Mungu atakupa na wenyewe ni wenye kuheshimiwa, ni wa thamani mbele za Mungu kuliko hata kitu kingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ngoja nikusomea andiko jingine uone ya kwamba unahitaji watu. Bwana asifiwe sana. Aya, hapo kwenye wasaidizi wa hatima, jambo la kwanza unahitaji watu wa kukusaidia kwenye maono uliotumwa, au maono hizo uliotumwa na Mungu, wito. Unahitaji watu wa kukusaidia ndani ya mwaka huu kwenye wito na maono makubwa ambayo Mungu ameyaweka ndani yako. Musa alipotumwa alimwambia Mungu, mimi siwezi kuongea. Mungu anaweza kukupa maono ambayo wewe huwezi kila kitu kwenye hayo maono, ila ndo amekuamini amekupa hayo maono. Unajua hata Mungu akupa maono, ukiwa na mipango ya kujenga mwaka huu, hautajenga kwa sababu na mipango, utajenga kwa sababu umempata fundi mzuri atakayeelewa picha yako na akaiweka katika matendo.
Sawa.
Kwa hiyo unahitaji watu. Hakuna namna unaweza ukafikia malengo yako mwaka huu kama Mungu atakupa watu. Na aina hii ya watu tunaomba ni watu ambao watakuja na wataleta urahisi kwenye maisha yetu.
Sawa.
Unaweza usiombe watu na ukapata watu, ila utapata watu kwa gharama ya juu kuliko ambavyo ungewapata kwa njia ya maono. Inawezekana kabisa fundi akasema mimi najitolea bwana, nimekujengea vyote, plasta nzima nitapiga bure kwenye nyumba yako. Mwingine akasema mimi najitolea bwana, nitakupa mchanga wa kujenga nyumba.
Sawa.
Mimi najitolea, simenti yote ni ya kwangu. Ila unaweza ukajenga bila kumwomba Mungu ile ombi, lakini utajenga kwa jasho lako. Nirudi hapa sasa. Nimesema aina ya kwanza watu wanahitaji ni watu kwa ajili ya maono na mipango mikubwa ulionayo. Mungu alimpa Musa Haruni. Mungu alikuwa anaongea na Musa, alafu baadaye Musa anaongea na Haruni. Kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 36 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Nataka nikuonyeshe pia baadaye Mungu alimpa Musa maono ya kujenga hema na ya kufanya vitu vingi, lakini Musa ilibidi apewe aina fulani ya watu.
Sawa.
Kutoka 36 mstari wa kwanza.
Biblia inasema, basi Bezaleli na Oholiabu watenda kazi na kila mtu mwenye moyo wa hekima ambaye Bwana amemtia akili na hekima ili ajue kufanya kazi hiyo yote
Biblia inasema basi Bezaleli na Oholiabu watenda kazi na kila mtu mwenye moyo wa hekima ambaye Bwana amemtia akili na hekima ili kwa ajili ya kufanya kazi hiyo yote
kwa huo utumishi wa mahali patakatifu, kama hayo yote Bwana aliyoyaagiza.
kwa huo utumishi wa mahali patakatifu. Na Bwana hakuagiza wa mafundi, alimwagiza Musa.
Sawa.
Na baada ya kumwagiza Musa, Mungu bado akainua watu watakao yatafsiri yale maono ambayo Musa anayo kuwa katika vitendo.
Sawa.
Hata Mungu akuambie jambo gani kubwa au uwe na mipango gani mikubwa, you need people.
Yes.
Unahitaji mtu au watu ili hayo maono yaweze kuzaliwa.
That is all right. All right.
Musa alipewa watu wawili hapa, na hao wawili walikuwa ni viongozi. Alipewa Oholiabu na mwingine pia alipewa hapa na Bezaleli.
Kazuba na Maya na Bezaleli.
Na hao watu Mungu akawajaza.
Yes.
Twende mstari wa 5.
Mstari ule wa 5, Biblia inasema, nao wakasema na Musa na kumwambia, watu waleta vitu vingi sana zaidi ya hivyo vitoshavyo.
Wa 5. Rudi nadhani mstari wa 4.
Mstari wa 4, na hao watu wote wenye hekima waliotumika katika kazi yote ya mahali patakatifu wakaenda kila mtu kutoka katika kazi yake aliyokuwa akiifanya.
Mstari wa 4. Na hao watu wote wenye hekima aliyokuwa akiifanya. Ni watu. Mungu alimpa Musa watu.
Rapakosa
Narudia tena, Mungu alimpa Musa nini?
watu.
Watu. Kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 18 mstari nadhani mstari kama wa 11 wa 12, ambapo baba mkwe wa Musa anamwambia Musa, Bwana, ukiendelea hivi ukaendelea kupambana mwenyewe Utakufa wewe, utadhoofika. Umepata?
Yes, ndio.
Mstari wa ngapi?
Mstari wa 19 exactly.
Wa 19. Okay.
Wa 19.
Kutoka 18 mstari wa 19.
Anasema, sikiza sasa neno langu, nitakupa shauri.
Ni baba mkwe wa Musa anamwambia, mimi nitakupa ushauri, anaitwa Mzee Yethro. Nitakupa ushauri. Mwaka huu, sikiliza. Mwaka huu baba mkwe wa Musa acha akupe ushauri ufanyie kazi. Nitakupa ushauri.
Amen. Anasema nawe, anasema na Mungu na awe pamoja nawe.
Na Mungu na awe pamoja nawe.
Uwe wewe kwa ajili ya watu mbele ya Mungu. Nawe umletee Mungu maneno yao.
Nawe uletee Mungu maneno yake.
Nawe utawafundisha zile amri na sheria. Nawe utawaonyesha njia ambayo inawapasa kuiendea na kazi ambayo inawapasa kuifanya. Zaidi ya hayo, utajipatia katika watu.
Zaidi ya hayo sasa hapo alitaja sifa. Nitafutie kile kipengele rasmi. Hapo alitaja sifa za watu wanaohitaji. Akamwambia watu wenye haki, watu wenye uwezo, wenye kuchukia mapato ya udhalimu. Nataka nitafutie kile kipengele anamwambia Musa utadhoofika wewe. Anzia nadhani mistari ya juu baada ya kumsikia Musa na maelezo.
Yes, mstari wa 18 anasema, nianzie mstari wa 17 hivi.
Mstari wa 18 wa 17.
Anasema mkwewe Musa akamwambia, jambo hili ufanyalo si jema.
Mkwewe Musa akamwambia Musa, jambo hili ufanyalo si jema, ila kupambana mwenyewe sio jema.
Huna budi utadhoofika wewe
Huna budi utadhoofika mwaka huu kama utakuwa na watu.
na hawa watu walio pamoja nawe pia.
Na hao watu walio pamoja nawe pia watakosa mtu baada ya kudhoofika.
Maana jambo hili ni zito mno kwako, huwezi wewe kulitenda peke yako.
Jambo hili ni maono haya ni makubwa mno, ni mazito mno kwako wewe kuyaweza kuyatenda peke yako.
Sawa. Right.
Na ndo anza kumpa ushauri sasa, jitafutie watu. Na wazo hili hata Mungu alilikubali.
Sawa.
Ukiendelea mbele, hata Mungu alilikubali. You need people.
Yes.
Unahitaji watu.
Kazuvrama.
Kwa hiyo tunapoomba, omba kwa bidii katika jina la Yesu.
Amen, amen.
Lakini aina ya pili ya watu unahitaji watu kwenye hiyo wasaidizi wa hatima, unahitaji watu wenye watakao kutegemeza kwa mali zao. Unahitaji watu watakao kutegemeza kwa mali zao. Watu watakao kutegemeza kwa mali zao. Kitabu kile cha Luka sura ya 8 ule mstari wa 3.
Biblia inasema, anasema na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Suzana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao.
Ndiyo. Anasema na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Suzana, na wengine wengi walikuwa wakimhudumia Yesu, sio kwa maombi. Mwaka huu kweli kabisa uwe na watu wanaokuombea, lakini pia uwe na watu wanaokuhudumia kwa mali zao. Upate kibali tu na upendeleo. Nehemia anaenda mbele za mfalme kwa sababu ya mkono mwema wa Bwana uliokuwa juu yake. Anasema mfalme akampa kila alichokuwa anakihitaji.
Sawa.
Sio kwa sababu alifanya kazi kwa mfalme, ni kwa sababu aliomba maombi kama haya, mkono wa Bwana ukaja juu yake na mfalme akajikuta anahudumia mahitaji yote Nehemia aliyokuwa anahitaji.
Yes. Yes. Yes.
Nehemia sura ya 2 mstari wa 8.
Nehemia sura ya 2 mstari wa 8, maandiko yanasema,
Nehemia sura ya 2 mstari wa 8. Sarabadaba shana makatabaya.
anasema nipewe na waraka kwa Asafu
Yeremia anasema na nipewe na waraka kwa Asafu
mwenye kuutunza mwitu wa mfalme,
anayetunza mwitu wa mfalme, msitu wa mfalme.
ili anipe miti ya kufanyizia boriti kwa malango ya ngome ya nyumba.
Mwaka huu Nehemia alikuwa anahitaji kujenga.
Anasema na kwa ukuta wa mji na kwa nyumba ile nitakayoingia mimi.
Malizia.
Naye mfalme akanipa
Mfalme akanipa
kama mkono mwema wa Mungu wangu ulivyokuwa juu yangu.
kama mkono mwema wa Mungu wangu ulivyokuwa juu yangu. Maana yake watu, yani Nehemia uhitaji ulikuwa ukiongezeka, mfalme anaongeza. Hata kama mfalme hajisikii, mfalme itabidi akope ili Nehemia apate mahitaji alionayo. Mwaka huu hautahangaikia mahitaji yako. Kuna watu watahangaika kwa ajili ya mahitaji yako katika jina la Yesu.
Amen.
Kuna watu watahangaika kwa ajili ya mahitaji yako katika jina la Yesu.
Amen, amen, amen.
Nasema kuna watu watahangaika kwa ajili ya mahitaji yako katika jina la Yesu.
Amen.
Kuna watu watahangaikia nauli yako kwa huduma.
Shafrakasotelebekesata. Amen.
Kuna watu watahangaikia ada.
Amen.
Kuna watu watahangaikia fedha ya kulipia form fulani ili wewe uweze kupita.
Amen.
Kuna watu watahangaikia kwa jina la Yesu.
Amen, amen.
Unaweza kwenda kugombea, kuna watu watahangaikia fedha ya kulipia form. Watahangaikia wao ili wewe ukifika kazi yako nyepesi. Wewe kazi yako ni kutekeleza maono ya Mungu. Kazi yao wao ni kukuletea vitu vinavyohitajika. Haleluya tena.
Amen.
Haleluya tena.
Amen.
Kwa hiyo unahitaji watu wenye vitu. Lakini pia nadhani kitabu kile cha 27 Mathayo Mstari kama wa 57 pale. Mstari kama wa 57, wa 57 pale.
Mathayo.
Mstari hiyo kuna habari za mtu anaitwa Yusufu wa Arimathaya ambaye Biblia inasema siku Yesu alipokufa yeye alienda akauomba mwili wa Yesu.
Yes.
Mstari wa
Yes, mstari wa 57.
57 anasemaje?
Hata ilipokuwa jioni akafika mtu tajiri wa Arimathaya, jina lake Yusufu,
Anasema ilipokuwa jioni, mwanafunzi mmoja wa siri jina lake Yusufu wa Arimathaya
naye mwenyewe alikuwa mwanafunzi wa Yesu.
alikuwa mwanafunzi wa Yesu.
Mtu huyu alimwendea Pilato akaomba mwili wa Yesu.
Alimwendea Pilato akauomba mwili wa Yesu.
Ndipo Pilato akaamuru apewe.
Pilato akaamuru akapewa,
Yusufu akautoa mwili, akauzongazonga katika sanda ya kitani safi,
akautoa mwili yani mpaka sanda akafunga yeye mwenyewe ya kitani safi,
akauweka katika kaburi lake jipya.
akauweka katika kaburi lake. Sasa sisi hatutaki msaada tukiwa tumekufa, tunataka watu watuweke kwenye magari yao.
Yes.
Mtu atoe kiwanja chake akupe, mtu atoe gari lake akupe. Kama mtu alitoa kaburi, na makaburi wakati huo yalikuwa yanaandaliwa, yalikuwa yanachongwa kwenye miamba, yanachongwa kwenye miamba, na ilikuwa ni kazi ngumu sana kutengeneza kaburi, kwa sababu ilikuwa ni unachonga mwamba mpaka kaburi lipatikane. Kwa hiyo huyu tajiri, kwa sababu ya utajiri alikuwa nao, alikuwa ameshaandaa kaburi lake mapema. Makaburi yalikuwa yanaandaliwa. Ndio maana tukisoma kwenye kitabu cha Marko sura ya 5, yule ndugu alikuwa anaishi makaburini, sio makaburi kama haya unayoona sasa ambayo yana misalaba juu. Yalikuwa ni makaburi ambayo hata mvua ikinyesha mtu anaweza kuingia ndani akajificha. Kaburi linakuwa wazi. Utakumbuka hata wakati Elisha amezikwa, kaburi lake lilikuwa halijafunikwa, lilikuwa wazi kwa sababu kulikuwa na makaburi yalikuwa kama vile ya kifamilia. Na ndio maana walipokuja walimtupa mtu akaingia mpaka kwenye mifupa ya Elisha.
Akagusa. Yes.
Kwa hiyo ilikuwa ni kama nyumba, yani ukiingia kwenye kaburi kama umeingia kwenye nyumba. Kuna mahali pa kulaza mwili
Sawa.
na vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa huyu ndugu akatoa kaburi lake la thamani ambalo hebu soma vizuri hapa, ambalo halijawahi kutumika,
Akauweka katika kaburi lake jipya alilokuwa amelichonga mwambani,
jipya, amelichonga mwambani,
akavilingisha jiwe kubwa mbele ya mlango wa kaburi, akaenda zake.
wakaliweka jipya.
Jipya.
Mwaka huu watu hawatakupa vilivyochakaa, hawatakupa walivyovitumia wakavichoka, hawatakupa walivyofika mahali wakaona hata havina faida.
Jipya. Vipya. Vipya.
Tunataka vipya. Sema tunataka vipya. Sema tunataka vipya.
Tunataka vipya. Tunataka vipya.
Sema ee Bwana Yesu, nipe watu watakaonipa vitu vyao vipya kwa jina la Yesu.
E Bwana Yesu, nipe watu watakaonipa vitu vyao vipya kwa jina la Yesu.
Mtu anaweza kukupa nyumba yake, mtu anaweza kukupa gari lake, mtu anaweza kukupa kiwanja chake, mtu anaweza kukupa kitu chake fulani, anaweza akakupa, anaweza akakupa.
Sawa. Sawa. Sawa.
Nadhani kitabu pia cha Mwanzo, Mwanzo 41, Mwanzo 41 mstari kama wa 30 na mstari wa 30 wa 39 wa 40 hapo.
Mwanzo 41. Mwanzo 41.
39 40. Mwanzo 41 mstari wa 39 40.
Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, basi hapana mwenye akili na hekima kama wewe.
Farao akamwambia Yusufu, kama wewe nenda mistari ya mbele, nataka uone baadaye Farao anachukua mkufu wake anamvika Yusufu, anatoa na pete yake. Hii pete ulikuwa ukiwa nayo ukigonga muhuri popote haibadiliki.
Yes.
Yaani hii pete ni muhuri wa mfalme. Yusufu yani kama vile alipewa saini ya mfalme.
Yes.
Anaweza akaandika anahitaji milioni 100, akaenda benki kwenye akaunti ya mfalme, kwa sababu ana pete ameshagonga muhuri, inatolewa. Maana yake alipewa access kwa mali zote za mfalme.
Sawa.
Tafutia andiko mstari wa ngapi?
Kuanzia mstari wa 41 anasema, Farao akamwambia Yusufu, tazama nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri.
Mstari wa 41, yes. Farao akamwambia Yusufu, tazama nimekuweka juu ya nini?
Nchi yote ya Misri.
Ya nchi yote ya Misri.
Farao akavua pete yake
Akavua pete ni ya kwake, sio alinunua. Akavua pete yake
ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri
ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu. Akachukua na mavazi yake mazuri ya kitani nzuri.
na kumtia.
Mtu ambaye alikuwa ni mfungwa, mtu ambaye alikuwa ni mfungwa ndo ametoka jela siku hiyo hiyo, hana hata wiki moja.
Alright. Yes.
Kikatokea nini?
Na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake,
Na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake.
akampandisha katika gari lake la pili
Akachukua na gari lake la kifalme alilokuwa nalo.
alilokuwa nalo, na watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti. Hivyo akamweka juu ya nchi yote ya Misri.
Shalamande kotabayana.
Mwaka huu wafalme wakupe vitu vyao kwa jina la Yesu.
Ezura.
Wafalme wakupe vitu vyao katika jina la Yesu.
Amen.
Wafalme wakupe vitu vyao katika jina la Yesu.
Amen.
Wafalme wakupe vitu vyao katika jina la Yesu.
Amen.
Makadabayanda rabasutaramaya. Rendo shakataramayando lokoshiata. Lekoziando ropos katarabaye. Mande ligadabasubrataya. Relamanda rababosia tananaya. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini pia hapo kwenye watu kutoa vitu vyao, hapo kwenye watu kutoa vitu vyao, unahitaji pia ni kuongezea andiko jingine, Mathayo 17 mstari wa 4. Biblia inasema Petro akamwambia Yesu hivi, Yesu, naomba ruhusa yako kama utakubali nijenge hapa vibanda vitatu, kimoja kwa ajili yako, kimoja kwa ajili ya Petro.
Vibanda vitatu.
Yaani Yesu, masuala ya kufuatilia, masuala ya kununua hii ardhi niachie. Masuala ya kufuatilia kwenye serikali tupate hatimiliki ya ardhi niachie.
Masuala ya nondo.
Masuala ya ramani ya nyumba, we niambie tu unataka nyumba aina gani, niachie. Masuala ya kutafuta fundi niachie.
Yes.
Masuala ya kwamba wapi simenti inapatikana, wapi nini kinapatikana, niachie.
Yes.
Na huwezi kumjengea mtu nyumba ukaiacha hivyo hivyo. Lazima mwekee na furniture ndani. Lazima mwekee kitanda, kama ni jiko mwekee, kama ni friji mwekee.
Sawa.
Mungu akupe watu watakao kujengea kwa jina la Yesu. Mungu akupe watu watakao kujengea kwa jina,
Amen. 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 Shalakata ya basufa.
katika jina la Yesu. Na watakupa kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Watanipa.
Mungu atainua kwa ajili yangu na kwa ajili yako katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Mungu atainua kwa ajili yetu katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Lakini pia hapo kwenye wasaidizi wa hatima unahitaji watu wa kiroho watakaosimama na wewe ndani ya mwaka huu.
Amen.
Hatima ni swala la kiroho. Hatima ni swala la kiroho ambalo litadhihirika mwilini. Lakini unahitaji watu wa kiroho. Aidha atakuwa ni baba wa kiroho, aidha watakuwa ni wachungaji. Unahitaji watu watakao kusaidia ndani ya mwaka huu. Na moja ya kazi ya watu wa kiroho ni Zaburi ya 23 ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 4.
Zaburi ya 23.
Zaburi ya 23 mstari wa kwanza mpaka wa 4 anasema, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Biblia inasema hivi, ndiye mchungaji wangu, ukiwa na kitu.
Unapopata mchungaji kuna mambo hautapungukiwa nayo tena. Kwa sababu gani? Anasema kwa sababu twende tuweke sababu ya kwanza.
Anasema katika malisho ya majani mabichi unilaza. Mstari wa pili.
Maana yake wachungaji watahakikisha unapata pumziko. Watahakikisha majani mabichi. Majani mabichi ni chakula fresh.
Yes.
Ni neno la Mungu. Unajua mtu hataishi kwa mkate tu.
Yes.
Kwa hiyo hapo majani mabichi tunaongelea sio mkate. Mtu ataishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Maana yake watahakikisha neno unalolihitaji litamkwe kwenye maisha yako ili ufanikiwe kwa wakati huo, watahakikisha linapatikana kwa wakati.
Yes.
Unahitaji mtu ambaye akisema nenda ukafanikiwa, unaenda kufanikiwa.
Yes.
Akisema nenda ukatawala, unaenda kutawala.
Ndio.
Akisema nenda ukamiliki, unaenda kumiliki. Akisema nenda ukainuke, unaenda kuinuka.
Sawa.
Akisema nenda ukaangaze, unaenda kuangaza.
Amen. Amen. Amen.
Maana yake ni watu ambao watahakikisha fresh word, fresh prophets inapatikana kwenye maisha yako wakati. Mtu ambaye atakuwa na uwezo wa kumsikia Mungu rohoni. Isaya 30 ule mstari wa 19.
Isaya 30 mstari wa 19.
Isaya 30 mstari wa 19.
Biblia inasema, kwa maana watu watakaa katika Sayuni huko Yerusalemu,
Biblia inasema watu watakaa katika Sayuni na nini?
huko Yerusalemu, wewe utalia tena, hutalia tena, hakika yake atakuonea rehema nyingi kwa sauti ya kilio chako, asikiapo ndipo atakapokujibu.
Wewe hutalia tena. Hakika yake atakuonea rehema nyingi kwa sauti ya kilio chako. Tena mstari unaofuata sasa uone Mungu akikuonea rehema nyingi ili usilie tena anachokifanya.
Na ingawa Bwana atawapeni chakula cha shida na maji ya msiba,
Katika mwaka huu, hata kama chakula kikiwa cha shida na maji yakawa ni ya shida, yani chakula ni cha shida na maji ni ya nini?
ni ya msiba.
Ya msiba. Maana yake yani maji unayapata mahali kwenye msiba, au maji ni ya shida na yenyewe yanapatikana kwa gharama ya mauti, au inabidi msiba utokee ndo maji yapatikane.
Sawa.
Ndio maana yameitwa maji ya nini? Ya msiba.
Ya msiba.
Hata kama maji yatakuwa yanapatikana kwa shida, Mungu atakachohakikisha. Mstari wa 21.
Mstari wa 21, na masikio yako yatasikia neno nyuma yako.
Rudi mstari wa 20 hapo kwanza.
Anasema chakula cha shida na maji ya msiba, lakini walimu wako hawatafichwa tena.
Lakini walimu wako hawatafichwa tena. Maana yake Mungu yuko tayari chakula kiwe cha shida, maji yawe ya shida, ila sio walimu wa neno la Mungu, sio watu wa kiroho. Kwa sababu watu wa kiroho wasipokuwepo, hakuna mwelekeo wa kiungu kwenye nchi.
Sawa.
Watu wa kiroho wasipokuwepo, hakuna sauti ya Mungu kwenye maisha yako. Usipokuwa na watu wa kiroho, kwa sababu mambo yote unayoona mwilini yanaweza kugeuzwa na Musa anapita na wana wa Israeli jangwani, hakuna possibility ya kupata nyama, hakuna uwezekano wa kupata maji, lakini maji yalipatikana kwa sababu alikuwa na mtu wa kiroho ambaye Bwana alimwambia piga mwamba, mwamba unatoa maji.
Sawa.
Semeshe mwamba, asemeshe mwamba unatoa maji. Mtu wa kiroho ambaye alikuwa ana uwezo wa kusababisha upepo ukaleta kware. Mungu anasema ni bora ukose mtaji wa biashara ila usikose mtu ambaye anaisikia sauti yake. Na mstari wa 21 anasema nao utasikia sauti nyuma yako. Ndani ya mwaka huu kuna watu Mungu atakupa. Washikilie vizuri hao watu, watunze vizuri hao watu, ambatana nao vizuri hao watu, kwa sababu wamebeba sauti ya Mungu kwenye maisha yako.
Njia
Wamebeba maelekezo ya jinsi unavyotakiwa kuenda ndani ya mwaka huu. Anasema utasikia sauti yako ikikwambia njia ni hii, usiende kushoto wala kulia. Ni watu wanaojua njia yako. Lakini pia amesema kwenye Yeremia 3:15 ya kwamba Mungu atawapa wachungaji watakaowalisha kwa hekima na maarifa. Mwaka huu Bwana, muombe Bwana akupe mtu ambaye atabeba majibu yako, ambaye ukimsikiliza unamsikia Mungu akiongea na moyo wako. Ukimsikiliza au ukimsikia, unamsikia, unaona hatima yako ikipangiliwa, unaona maisha yako yakiinuka. Daudi anasema sitapungukiwa na kitu kwa sababu ninaye mchungaji tayari. Ninaye mchungaji tayari. Ninaye mchungaji. Sasa Daudi alisema Bwana ni mchungaji wangu, lakini sasa hivi Mungu ameshatoa wengine kuwa wachungaji, wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii.
Walimu manabii.
Maana yake vile ambavyo Mungu angefanya, amewapa watu hivyo vipawa. Jambo lingine ambalo nalihitaji, sariba sotarima kanda raba sodia lekojiando robos katayana manta yanda raba babababush mayeko tolianda rando koshayaba. Nataka pia tuombe kinyume na watu wanaotumwa na kuzimu kwa ajili ya kukuzuia au kuikatisha hatima yako. Nataka uombe kinyume na watu wanaotumwa na kuzimu kwa ajili ya kukuzuia au kuikatisha hatima yako. Kinyume na watu ambao wanatumwa na kuzimu kwa ajili ya kukuzuia au kuikatisha hatima yako. Matendo ya Mitume ile sura ya 23 kuanzia mstari wa 12 mpaka 14, sitasoma.
Matendo. Sawa.
Ila walitokea watu 40 ambao walisema hawatakula wala hawatakunywa mpaka wamemuua Paulo. Kuna watu ndani ya mwaka huu wanataka kukuangamiza, nataka uwaendee kwa neno la Bwana.
Yes.
Kwa prayer point hizi nimekupa, uende mbele za Bwana, upigane nao na kupambana nao mpaka wameanguka. Ufunuo 3:11 anasema uwe makini asije mtu akaitoa taji yako.
Ufunuo 3:11.
Kuna watu ambao wamekusudia kutoa taji yako ndani ya mwaka huu na kuombea kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Taji yako. Sema
Aina hiyo watu unapoenda kuomba ili ombi, omba kinyume nao, pigana kinyume nao na uharibu katika jina la Yesu.
Amen.
Na ombi la mwisho ambalo nataka nikuombee, unapigana aina hii ya watu, hakuna mtu mkuu ambaye hana aina hii ya watu. Mordekai na Esther walikuwa na mtu anaitwa Haman ambaye alikuwa anakusudia taifa zima la Wayahudi life.
Yes. Ndio.
Nehemia aliyekuwa anajenga alikuwa na kina Sanbalat na Tobia.
Na Tobia.
Musa unayemuona hapo alikuwa na watu wanaitwa
Kora.
watu wa nani? Kora na wenzake akina Dathan. Watu waovu ambao walikusudia kumrudisha Musa nyuma. Yesu alikuwa na Yuda, alikuwa na Mafarisayo na Masadukayo ambao walikuwa wanataka kumuua na kumwangamiza. Mwaka huu utapita katikati yao kama Yesu alivyopita katikati yao katika jina la Yesu.
Oh yes.
Hawataweza kukushika, hawataweza kukudhuru, hawataweza kukuzuia kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Kanisa la Matendo ya Mitume lilikuwa na watu kama akina Sauli ambao Bwana ilibidi awakamate kwa nguvu zake, awageuze wawe watumishi wake.
Sawa.
Kila mtu mkuu una watu wanataka kukuzuia ndani ya mwaka huu. Na aina ya mwisho ya watu hii sasa ni kwa wale ambao hawajaoa au hawajaolewa, lakini pia ni kwa ajili ya wale ambao wameoa na wameolewa. Wale ambao hawajaoa wala hawajaolewa, unahitaji partner. Wale ambao muda wako wa kuoa au kuolewa umefika, unahitaji partner. Unahitaji mtu ambaye atashirikiana na wewe kwenye safari yako ya maisha.
Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18. Wewe nifungulie Isaya 34 mstari wa 16.
Mwanzo sura ya 2 mstari wa 10.
Isaya 34 mstari wa 16. Mwanzo 2:18 Biblia inasema Mungu akaona sio vyema huyu mtu awe peke yake, anahitaji msaidizi, na Bwana akamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Maana unahitaji watu ambao au mtu ambaye ataambatana na wewe kwenye kuiendea hatima yako kubwa uliyoibeba katika jina la Yesu. Unahitaji mtu ambaye Bwana atamtumia ili akusaidie kwenye kuiendea hatima yako kubwa uliyoibeba katika jina la Yesu.
Sawa.
Haleluya tena.
Amen.
Isaya 34 mstari wa 16 anasemaje?
Tafuteni katika kitabu cha Bwana.
Tafuteni katika kitabu cha Bwana. Hii kitabu cha Bwana kinachoongelewa hapa ni kule mbinguni. Kule mbinguni kuna vitabu vingi. Miongoni mwa kitabu ni hicho, anasema tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome.
Mkasome, hapana katika hao wote
Hapana katika hao wote
atakayekosa kuwapo, hapana mmoja atakayemkosa mwenzake.
atakayekosa kuwapo, hapana mmoja atakayemkosa mwenzake. Maana yake hapana hata mmoja atakayemkosa mwenzake. Mungu anajaribu kusema nini hapa? Kuna mwenzako tayari Mungu alishamwandaa. Unahitaji maombi haya uyaombe kwa bidii katika jina la Yesu. Sasa nimekupa tu mwelekeo wa jinsi utakavyoomba. Nataka mimi tu nikuombee, lakini uchukue haya mambo uyageuze kuwa maombi. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya watumishi wako. Ninawaombea kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Naamuru kuanzia sasa watu wapatikane. Wale ambao wanataka kufanya biashara, watu wapatikane kwa ajili yao. Wale ambao wanafanya huduma, watu wapatikane kwa ajili yao. Wale wanaosoma, wafadhili wapatikane kwa ajili yao. Wale wote wenye vitu ambavyo vinasubiria watu au fedha au fursa fulani, Bwana Yesu nawaombea watu waliobeba vitu vyao wapatikane katika jina la Yesu. Namwombea pia anayehitaji life partner, mtu wa kuambatana naye kwenye maisha. Namwombea huyo mtu akapatikane ndani ya mwaka huu katika jina la Yesu. Namwombea pia ambaye ana mume au mke ambaye amekengeuka, Bwana akamtengeneza na kumrekebisha katika jina la Yesu. Na kuombea pia wewe ambaye watu wanataka kuichukua taji yako, watu wanataka kukuzuia, watu wanataka waone umeanguka, kwa mamlaka ya jina la Yesu utapita katikati yao wala hawataweza kukushika. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Hallelujah.